Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya taarifa kubwa kabisa ambayo inasumbua katika vyanzo tofauti vya habari na mitandao, radio, TV ni kuhusu ishu ya Tundu Lissu pamoja na Spika Job Ndugai, pale ambako Mheshimiwa Spika Job Ndugai aliposema kwamba bunge limelipia ama limegharamia matibabu ya Tundu Lissu. Sasa baada ya taarifa hiyo basi Tundu Lissu mwenyewe ameamua kufunguka na kujibu kauli hii ya Mheshimiwa Spika. Tundu Lissu anasema bunge la Tanzania halijawahi kutoa hata senti moja kugharamia matibabu yake. Lissu ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki wa Chadema ametoa kauli hiyo Januari 31, saa chache tangu spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai kusema kwamba Disemba 2018 Lissu alikuwa amelipwa shilingi milioni 208, milioni 207.8 zikiwa stahiki zake na shilingi milioni 43 zilizotolewa kama mchango wa matibabu kwake. Lissu amekiri kulipwa shilingi milioni 43 zilizotolewa na wabunge wenzake kama mchango wao, na kwamba kiasi kingine alicholipwa kinafanya jumla ya fedha hizo kufikia shilingi milioni 250 ni mishahara na stahiki zake, lakini sio gharama za matibabu. Ametoa sababu tatu ambazo Spika Ndugai alizitoa Aprili mwaka jana kwamba bunge haliwezi kulipia gharama za matibabu yake. Lissu ametaja sababu hizo kuwa hawajapata barua ya kibali ya madaktari wa hospitali ya taifa Muhimbili, hawajapata barua ya kibali cha katibu mkuu Wizara ya Afya, na tatu, hawajapata barua ya kibali cha Rais John Magufuli kuidhinisha malipo hayo. Sasa anaposema wamenilipa pesa hizo, anapaswa kuulizwa, je, ni lini walipata barua hizo tatu za vibali? Amehoji Tundu Lissu. Ukweli pekee uliopo ni kwamba bunge halijawahi kunilipia hata senti moja ya gharama za matibabu yangu, hata senti moja. Amesema pesa pekee aliyolipwa ni mshahara na posho zake za kila mwezi kama mbunge tu ambazo wanalipwa wabunge wote walioko bungeni au hospitalini. Hata hivyo, Spika Ndugai mwenyewe alipougua na kulazwa India kwa zaidi ya miezi 6 mwaka 2016 alilipwa mshahara na posho zake za kila mwezi. Hiyo sio pesa ya gharama za matibabu, amesema Lissu aliyeko kule Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Katika taarifa ambayo inagongewa msumari kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, Lissu ameeleza mambo kemkem. Yes, moja kati ya mambo hayo ni Tundu Lissu kujibu sasa kwa kina kidogo kuhusiana na taarifa hii. Katika taarifa ambayo ameituma kwa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ya Chadema, anasema njia ya mwongo huwa ni fupi sana. Mimi sijalipwa hata senti moja ya gharama za matibabu na bunge, hata senti moja. Shilingi milioni 43 ni michango ya hiari ya wabunge, sio fedha za bunge kwa ajili ya matibabu yangu. Nimechangiwa na maelfu ya watu wengine wa Tanzania na wasio wa Tanzania. Hiyo ni michango ya hiari, sio haki ya kisheria ya mbunge aliyeumwa. Milioni 203.7 zilizobaki ni mishahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge analipwa kila mwezi, awe anaumwa au mzima. Hizo nazo sio pesa za matibabu yangu. Hata Spika Ndugai mwenyewe alipougua na kukaa India kwa zaidi ya miezi 6 mwaka 2016 alilipwa mishahara na posho za kibunge pamoja na pesa za gharama za matibabu yake. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa na kwa kila mbunge aliyeumwa nchini mwetu, isipokuwa kwa Tundu Lissu aliyepigwa risasi 16 akiwa kazini Dodoma katikati ya kikao cha bunge. Hizi milioni 203.7 ni malipo ya jumla kabla ya makato ya kodi ya mapato, makato mengine ya kisheria na makato ya mkopo wa gari. Makato hayo hufanywa na bunge moja kwa moja. Ukiondoa makato hayo, malipo yangu halisi yanafikia milioni 6 kwa mwezi. Spika Ndugai anajitia aibu yeye mwenyewe na analiaibisha bunge anapoliongoza. Yeye mwenyewe alielekeza bunge mwezi Aprili kwamba mwaka jana kwamba bunge haliwezi kunilipia matibabu yangu kwa sababu sikupata kibali cha hospitali ya taifa Muhimbili kutibiwa nje ya nchi. 2, katibu wa Wizara ya Afya hajatoa kibali cha mimi kutibiwa nje. 3, Rais Magufuli hajatoa kibali cha kuidhinisha pesa za bunge kutolewa kwa ajili ya matibabu Yangu. Leo Spika Ndugai anadai nimelipwa pesa ya gharama za matibabu yangu. Je, ni lini alipata vibali hivyo vitatu mpaka wanilipe fedha hizo? Propaganda nyepesi ambazo hazimalizi hata masaa mawili kusambaratika. Hiyo ndiyo kauli ya jumla jumla inayohusu Tundu Lissu ambayo ameitoa kujibu kile ambacho kimeelezwa na Spika Job Ndugai. Ikumbuke kwamba kabla ya taarifa hii ya Tundu Lissu, Spika Job Ndugai amesema kwamba kuanzia sasa ataanza kumjibu mbunge wa Singida Mashariki Chadema ambaye ni Tundu Lissu ambaye tunamzungumzia hapa, kwa kuwa anaamini amepona na kwamba tayari ameshalipwa shilingi milioni 200 kutoka bungeni. Ndugai ametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma baada ya kipindi cha maswali na majibu. Amesema hadi mwishoni mwa Disemba 2018 Lissu alikuwa amelipwa shilingi milioni 207.8 pamoja na shilingi milioni 43 zilizotolewa kama mchango wa matibabu ya mbunge huyo. Amesema kwa jumla hadi sasa Lissu amelipwa shilingi milioni 250 kutoka bungeni. Siku za mwisho sikutaka kujibu, maana niliamini kumjibu mtu aliyelala kitandani sio vizuri, kwani kuna vitu huenda vingekuwa vimepita, lakini sasa naamini ni mzima hadi anafanya ziara nje. Nalisema hili akijibu na kuja na mkeka hapa, amesema Tundu Lissu. Amesema Mheshimiwa Ndugai amesema mchango huo, amesema bunge huyo amekuwa akilalamika kila wakati kuwa bunge halijamjali, kitu ambacho hakina ukweli ndani yake na hakuna madai kama hayo. Ameona hiyo haitoshi, akaamua kwenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kuweza kutweet kama inavyoonekana hapo kwamba Ndugai akumbuke hiyo milioni 207 ya mshahara na posho kwa miezi yote hiyo niliyokaa nje ya bunge ni mshahara ambao haujakatwa kodi. Naomba wananchi mjue mshahara wangu kwa mwezi uliokatwa kodi haufikii milioni 6. Mpuuzeni Ndugai, mtu anika mkeka ni mumbue. Ndugai akumbuke hiyo milioni 207 ya mshahara na posho kwa miezi yote hiyo niliyokaa nje ya bunge ni mshahara ambao haujakatwa kodi. Naomba wananchi mjue mshahara wangu kwa mwezi uliokatwa kodi haufikii milioni 6. Mpuuzeni Ndugai, anike mkeka ni mumbue. Hiyo ndo tweet ya Tundu Lissu kuhusiana na taarifa hii kwa mujibu wa mtandao wa kijamii wa Twitter ambao umeonyesha jina lake hapo Tundu Lissu kama inavyoonekana, na inaonyesha kwamba ametweet tweet hiyo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
After all these years, a year and 4 months in hospital, I'm out now and I'm beginning to appear in programs like this one.
Yeah, you say that the attempt on your life was politically motivated. Who wanted you dead and why?
If you want to know who wanted me dead, you have to understand what happened before I was shot. In the 1 year before I was shot, I was arrested and prosecuted in the courts 8 times.
For what?
Sedition, this or that offense of free speech. Basically for criticizing the government, for doing what I'm paid to do as an opposition parliamentarian, as an opposition political leader.
President John Magufuli, he's got a lot of support in Tanzania. We saw the wave of popularity that he rode into power with back in 2015. He's done things. He's taken on these big multinational. He's taking on corruption. From where you stand, we're talking today about an unprecedented crackdown in the country of opposition, etc. Where have things gone wrong?
Things went wrong almost immediately. 3 months into his administration, and President Magufuli banned all political activity, largely of the opposition political parties. And not only banning political activity, but he launched this massive, brutal crackdown on opposition political leaders, activists, members, and what. As we speak today, the leader of the largest opposition party in Tanzania, who is also the leader of the official opposition in parliament, is in prison for sedition, for these political offenses. The entire leadership of my party, national leadership of my party, is facing imprisonment.
The members of parliament, lesser officials have been brutally treated. People have been murdered. And I call it murder because that is precisely what it is. People have been hacked to death with machetes in broad daylight. And all this has happened under Magufuli's watch. In fact, with his encouragement, because 3 months after he was sworn in, he declared on the 39th anniversary of his party that he wants to see no opposition political party by the year 2020. So this is what we are reaping.
So you're saying this is a president who effectively wants to eradicate the opposition in Tanzania?
Those are his exact words, openly, on February 5th, 2016. I don't want to see any opposition party by the year 2020.
Okay, so you're talking about 2020. There's going to be an election in the country in 2020.
Yes.
Do you intend to contest against this man, President Magufuli?
Absolutely. Absolutely.
And why would you make a better president?
Because if we don't, then it will mean he will have 100% control of parliament. He will have 100% control of local governments. He will have 100% control of the lowest levels of governance in Tanzania. His control would be absolute. And we are not going to allow him to do that.
I want to ask you this before we have to wrap this up. The Speaker of Parliament has essentially threatened to strip you of your seat because you've been absent from the country so long. I want your reaction to that, but I also want to know when you intend to return back to Tanzania.
Number one, I have been out of the country since September 7, 2017, because I was shot 16 times by hired assassins who followed me from parliament to my official residence in order to kill me. So I'm not in Tanzania and I have not attended a single parliamentary session since then because I have been sick, first in Nairobi, Kenya for 4 months, and since January of last year in Belgium, recovering from those 16 bullets.
Okay.
As for going home, I have said it so many times and I will say it here.
Yeah.
I am not in exile. I have not run away from Tanzania.
All right.
I am being treated. When my doctors say I'm ready to go home, I'm medically fit, I will be on the next plane to Dar es Salaam.
Okay, we'll leave it there. That is Tundu Lissu, opposition leader in Tanzania, joining us here on DW News Africa. Thank you to you, sir.
Thank you so much, Christian.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.